This is Kikui Karuti. We are demanding that the government respect the court's orders. We are demanding that the court treats its people like its citizens, not to subject us to servitude, not to subject us to slavery. We are past that. We are graduates by our rights. It is not a matter of either or whether or when. It's a matter of urgency that we are confirmed and compensated without condition. And we want to state categorically that we will not go back to those classes. We will paralyze the JSS processes. From now, henceforth, until and unless our concerns are met, we will not go back to those classes.
Kwa jina naitwa Mileti Avezi na mimi ni mwalimu wa shule ya msingi ya junior katika shule ya Tigania Central ama Tigania ya Kati, na leo tuko hapa kutoa makataa yetu kwa serikali ya kwamba leo tulikuwa tumesema ya kwamba hakuna kurudi shule na tukasema tutaweza kupeana makataa kwa serikali, na msimamo wetu ndio huo bado tuko nao ya kwamba hakuna walimu ambao watarudi shule hata wakati ambapo serikali itaweza kuamrisha watu warudi shule. Hii ni kwa sababu tumedhulumiwa kwa miaka mingi, kwa sababu wale walimu ambao wako na shahada wenzetu wale ambao wameajiriwa wanalipwa mshahara wa kiwango cha juu, lakini sisi kile ambao tunapewa ni vijihela tu ambavyo haviwezi kukimu mahitaji yetu ya kila siku. Na kwa sababu hii hata wengine wetu wamepelekwa shule za mbali sana ambapo wanahitaji kupata nauli na kukodisha nyumba na hatuna hizi pesa.
Kwa majina yangu ni Caroline Mokiri. Tuko hapa leo kama walimu wa junior secondary tukisema ya kwamba sisi haturudi shule sababu malipo yale ambayo tunalipwa hayawezi kudumu kuhitimu mahitaji yetu. Kwa kweli President, ningekuuliza leo, chai yako ya asubuhi inaweza kununuliwa na hii pesa unatulipa mwezi? Kwa hivyo hizi pesa ambazo tunapatiwa tafadhali haziwezi hata zikatununulia nguo za kwenda shule tung'are kama walimu wengine.